Siku ya Jumamosi msanii Adele alikuwa na concert yake katika mji wa Las Vegas, Marekani, na kuna kitu ambacho kimetokea, nikasema pia ni share na wewe hapa. Unayemwona kwenye video hapo ni shabiki ambaye alihudhuria hii concert ya Adele na alikuwa akivibe sana kama unavyomuona kwenye video hapo. Alikuwa ni mtu ambaye ana mimic maneno ambayo alikuwa akiyaimba Adele kwenye hii nyimbo yake ambayo inasikika hapo nyuma, na alikuwa akipatia vile vile. Sasa ilikuwa ni vibe sana kwa watu ambao walikuwa wamekaa karibu na huyu mshikaji, kwa sababu walikuwa ni kama wana enjoy show mbili hivi. Wana enjoy Adele anavyoimba katika jukwaa, lakini pia wana enjoy vibe la huyo mshikaji hapo nyuma. Sasa unaambiwa walinzi wakaanza kuona kama mshikaji ana disturb watu wengine ama anasumbua watu ambao walikuwa wameenda kwa kumtazama Adele peke yake. Kwa hiyo wakawa kama wanamgasgasi mshikaji kwamba aache kufanya hayo mambo ambayo alikuwa anayafanya, yani kutumbuiza kwa sauti pia pale katika front stage ambayo Adele alikuwa akitumbuiza. Sasa unaambiwa katika mvutano baina ya mlinzi pamoja na huyu shabiki, Adele kwenye stage aliona haya marumbano ya hawa watu na alisimamisha muziki ambao alikuwa akiendelea kutumbuiza pale na kusema kwamba kuna kitu gani kinaendelea hapo nyuma, kwa sababu nimeona huyo shabiki akigasiwa muda mrefu sana. Sasa shabiki alisikika akisema mimi naimba tu. Sasa Adele alichosema ni kwamba wamwache shabiki kwa sababu yuko pale kwa ajili ya kuenjoy na ndo kitu pekee ambacho amekifuata pale. Kwa hiyo huyu mlinzi ni kama akawa amecrushiwa fulani hivi kwamba unafanya kitu gani? Na shabiki hajaleta ugomvi, hajamsumbua mtu yoyote, kwa nini uanze kumgasigasi? Kwa hiyo Adele akawa kama amemdefense shabiki yake, na hii imewafanya watu wengi kufurahishwa na hii video baada ya kuonekana Adele ameacha kuperform na kumtetea shabiki yake. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter pamoja na TikTok imekuwa ikisambaa hii video na kusema kwamba huyu ndiye msanii ambaye anajali, na itakuwa ni funzo pia kwa wasanii wengine ambao wanaonaga matukio ya mashabiki zao kuonewa, lakini wanakuwa wamekaa kimya kwa sababu wanahisi kama haiwahusu hivi. Sasa huyu shabiki pia alikuja kwenye TikTok na kushare video yake na kusema kwamba najiuliza mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho walinzi walikuwa wakihitaji, ingalia kuwa mimi nilikuwa na vibe tu kwenye show ya Adele, msanii nimpendaye. Kwa hiyo ni kama yule mlinzi amepoteza credit kwenye hichi kitu ambacho alikifanya. Niambie kwenye comment section na kuachia hii video utazame vibe la huyu shabiki na kitu ambacho alikifanya Adele. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii. Usisahau kuni follow.
What's going on with that young fan there? He's been bothered so much since I came on for standing up. What's going on with him? But yes, you with your hand up. Yes, you. Put your hand up. You. No, you. Yes, you with the stick in your hand. Yes, him. What are you doing? Why are you all bothering him? Can you leave him alone, please? Leave him.